Sasa nikiwa katika mada hii, na mimi niongeze sauti yangu katika kuhimiza utunzaji wa maadili yetu. Kama tunavyoshuhudia hivi sasa, ulimwengu umekumbwa na wimbi la tamaduni za nchi nyingine kusambazwa katika maeneo mengine ya dunia. Wazee wetu walituambia muacha asili ni jahili. Na Mufti amesema jahili maana yake nini? Jitu jinga lisilojitambua. Kwa tunapoacha asili yetu tunaingia kwenye ujinga na kutokujitambua. Na unapokuwa mjinga na hujitambui, ni rahisi mtu mwingine kukuchota mawazo akakubadilisha vile anavyotaka wewe. Sasa tukiacha watoto wetu, sisi wazazi tukiacha asili yetu na kuwafanya watoto wetu wasikue kuendana na asili zetu, tunatengeneza majahili ambao watakwenda kubadilishwa akili, wachotwe na waelekee kwenye huo mwelekeo mwingine. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tukamate wajibu wetu tuliopewa na Mungu wa kukuza vyema watoto wetu kwa maadili mazuri. Tunaambiwa tutakwenda kuulizwa ulikuzaje mtoto wako. Lakini wazazi wetu hawa walisema mkataa kwao ni mtumwa. Sasa tunapoachia watoto wetu kuzama kwenye tamaduni za watu wengine na kukataa za kwao, wanakwenda kuwa watumwa wa tamaduni nyingine. Wanakwenda kutumiwa ndivyo sivyo huko wanakojielekeza. Kwa niombe sana wazazi wenzangu, tusimame vyema. Kuna usasa natambua, na tunaona ndio maendeleo na ustaarabu, lakini tutapata maendeleo zaidi na ustaarabu mkubwa zaidi tutakapokwenda na usasa ule kwa kuendana na tamaduni zetu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, tusikwepe majukumu, twende tukatunze watoto wetu vile sisi tulivyotunzwa. Sisi tulitunzwa, leo tunaitwa bibi, tunaitwa mama. Sasa sijui tunatetereka wapi kutunza wale wanaotuita mama na wanaotuita bibi. Twendeni kila mtu awajibike kwa upande wake, tuokoe umati huu wa Kitanzania tulionao, usiharibiwe na usipotoshwe. Tujitathimini. Yapo ya kuigwa ambayo yatatupa maendeleo na ustaarabu, lakini yapo ambayo kwetu sisi hayatuhusu na ni vyema tukawaachia wenyewe. Vizazi vyetu vinapotea, na vinapopotea, nimekuwa nikisikiliza sana kwenye vyombo vya habari, kwenye majukwaa mbalimbali, lawama zote ni kwa serikali. Serikali iangalie watoto wanapotea, serikali iangalie watoto wanaharibika, serikali iangalie. Hasa serikali sijui ni nani. Kama ni Samia Suluhu, mimi peke yangu sitaweza kulea watoto wote wa Tanzania, haiwezekani. Kila mzazi, kila ulichokitoa tumboni, nenda kakidhibiti. Kina mama wenzangu, twende tukadhibiti. Inawezekana wenzetu hawa wana mambo mengi, lakini sisi mtoto akikujia hapo, kidole kiko mdomoni, humtambui, chango linakukata, unaumia. Sasa ili tusifike huko, twende tukakamate malezi ya watoto wetu, tuwasaidie wenzetu, twendeni tukawajibike na watoto wetu. Amesema Sheikh Mruma nadhani hapa kwamba taasisi ya kwanza ya kuchunga maadili ni familia. Sasa mama, unapomsaidia mtoto kwenda kwenye huo usasa, tafakari mara tatu, humpendi, unamharibu. Kwani niwaombe sana wazazi wenzangu, twende tukafanye hivyo. Nataka nitoe wito kwa taasisi za kidini na wazazi wenzangu, kama nilivyosema, tujizatiti sana katika swala hili kwa kukemea na kuzidisha mafunzo. Tubuni mbinu kukabiliana na mmomonyoko wa maadili kwa usasa tulionao, ili tuweze kutoa mafunzo kwa watoto wetu. Ukilisema hili utaambiwa watoto hawana muda, hasa walimu wa madrasa, watoto hawana muda. Akitoka shule kapangiwa hili, akitoka hili kapangiwa hili, hatuna muda wa mtoto kumtunza. Tunaweza. Twende tubuni mbinu kwa usasa huu huu tulionao.
Tunaweza. Mimi nataka nitoe mfano. Niliona klipu ya askari mmoja wa polisi anawaimbisha watoto, na nadhani mara ya pili nilimuona waziri wa maendeleo ya jamii naye kalirudia. Baada ya hapo sijalisikia tena kusemwa wala sijawasikia watoto wanaimba popote. Nilimsikia askari wa polisi anawaimbisha watoto don't touch, usiguse. Anawaambia akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, akikugusa hapa don't touch, usiguse hapa. Watoto wanaimba. Sasa hiyo ndio mbinu ya kisasa. Pale pale shule walipo, pale pale unapowapata, waimbishe hiyo don't touch, asiguse. Mtoto atakuwa nayo kwamba maeneo haya nisiguswe. Lakini hatuwaambii, yanapita. Huu wazazi ghururi za maisha zimetushika, tuna mengi ya kufanya, tunaona ndio michezo imepita, unakuja kushtukia umechelewa, mtoto kesha kuharibikia. Niwaombe sana. Lakini jengine niseme, ndugu zangu, wazazi wenzangu, tukiharibikiwa na watoto wa kike, dunia ikisha kumpiga kisawasawa, anakaa kitako, anatulia, anakuwa mwanamke yule yule, na pengine apate mume amuoe akatulie, azae watoto na awe mke mwema. Ukiharibikiwa na mtoto wa kiume, kuna kazi kumrudisha, si rahisi. Kwa hiyo niombe sana wazazi wenzangu, kina mama tunaozaa na kina baba nao tusaidia kuzaa, twendeni tukawajibike kulinda watoto wetu. Hii ndio hazina yetu, hii ndio rasilimali yetu. Twendeni tukawajibike kulinda. Sasa tunapokaa tu kwenye majukwaa, mmomonyoko wa maadili, mmomonyoko wa maadili, akija na yule mmomonyoko wa maadili na yule mmomonyoko wa maadili, hakuna anochukua hatua, hatutafika.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.